Sikiza testimony hii, sikiza testimony hii. Alikuja, hii ni ushuhuda, inaitwa testimony. Alikuja damu zimemwagika mwagika, alikuja hawezi beba mimba, damu zimemwagika nyingi na mimba zimetoka toka nyingi. Akapatana na mwenzake huko, akamwambia hiyo shida ya kumwaga mwaga damu na kutokubeba ujauzito, nenda ukamuone mtumishi fulani, nenda ukamuone Evangelist Ken, atakusaidia. Na kweli akachukua hatua ya imani, akachukua namba kwa screen na akanipigia na akaniambia, mtumishi, natamani kukuona. Na akaja kanisani, tukakaa, na tulipokaa tukaongea, tukazungumza na nikamfanyia ibada. Aliyekuwa hawezi beba huyo mtoto, aliyekuwa hawezi kunyonyesha huyo mtoto, aliyekuwa damu zinatoka toka zikimwagika mwagika, akiwa na changamoto za tumbo na changamoto za kisasi. Sasa ushuhuda umekuja, hebu msikize, hebu angalia jinsi namfanyia ibada hapo. Na ndio huyo mtoto ako na yeye, amepata mimba na kazaa. Ushuhuda huo, Mungu anaweza. Miujiza ni Yesu. Mtu wa Mungu ukifika utatendewa muujiza wako. Huyu alikuja akiwa na imani, alikuja akiwa na imani na akasema, sitatokwa tena na damu, damu zangu hazitaishi kutokatoka hivyo, na mimi sitakosa kubeba ujauzito, lazima nitabeba. Wacha niende mtumishi anifanyie ibada. Na akaja, mimi hapa Evangelist Ken nilimfanyia ibada ile niliongozwa na Mungu, na sasa matokeo ndio hayo, ananyonyesha mtoto. Una shida gani na kutesa? Una taabu gani na kusumbua? Una tatizo gani na kusumbua? Nataka nikukaribishe uchukue hiyo namba, upige simu, udirektiwe. Director wangu atakudirect mahali madhabahu haya inapatikana hapa Mombasa Mikindani. Ukifika Mikindani utadirektiwa, njoo namna hii, njoo namna hii, na utafika, tutaabudu na wewe, tutaomba na wewe, na kila kitu kitakuwa sawa. Uko na changamoto, uko na shida, uko na problem ambayo inakutesa, kuna watu wanasumbuka, wewe ni mmoja wao. Kwa nini usije kwa nabii? Kwa nini usije kwa mtumishi? Kwa nini usije hapa kanisani na ukafanyiwa ibada na ukafunguliwa? Ninakukaribisha kwa heshima kubwa. Jumapili hii niko na ibada takatifu, niko na ibada takatifu ya kuwafanyia watu. Nataka niwakaribishe watu wote wakaaji wa Mombasa na sehemu nyingi sana. Tuko hapa tunaendelea na watu wanapata ushuhuda kama huu hapa ni ushuhuda, na Bwana ametenda mambo makubwa. Wacha tu nikuahidi kwamba ukifika utatendewa, na ukifika utapona, na ukifika utaponywa, na ukifika utaabudu Mungu na utasikia umeabudu Mungu. May God bless you. Bwana akubariki sana. Ungetamani pia kazi hii kuisupport, maana kazi ya Mungu ni kusupport. Kuna namba zetu za simu ambazo ziko hapo ambazo zinatumika watu kupiga na pia watu kusupport kazi hii ya Mungu kwa ile uwezo wako, ile uwezo wako unasema wacha leo ni support huduma hii, wacha ni support madhabahu haya, wacha nitoe sacrifice, wacha nitoe sadaka, wacha nitoe fungu la kumi yangu hapa, wacha nitoe matoleo yangu hapa. Pia inakubalika, inasaidia kusupport huduma ya Mungu. Cha Kaisari mpe cha Kaisari, cha Kaisari mpe Kaisari, na cha Mungu mpatie Mungu, na itakuwa ni baraka sana. So Mungu akubariki sana kwa kutazama, endelea kutazama na kulike na kushare na kuendelea kuwa pamoja nasi kwa platform hii yetu, na Bwana atakubariki sana. May God bless you.